Nilivyosema hapo awali, dunia bado inakabiliwa na Uviko 19 na kwa sasa tupo katika wimbi la 4 la ugonjwa huo. Kirusi kipya cha Omicron kinaenea kwa kasi kubwa na tayari kipo na kimeshaingia nchini kwetu. Niwakumbushe kuchukua tahadhari kwa kufuata ushauri wa wataalamu wa afya. Pia nitumie fursa hii kuwahimiza wananchi kupata chanjo dhidi ya Uviko 19. Natambua kuwa chanjo haizuii mtu kupata maambukizi, ila inapunguza makali ya ugonjwa huu. Hivyo niwahimize wananchi kwenda kuchanja, chanjo zipo na zinapatikana bila malipo. Vile vile, mwaka 2022 ni mwaka wa sensa ya watu na makazi. Hivyo naendelea kuwahimiza Watanzania kujitokeza kuhesabiwa ili tuweze kupata takwimu zitakazotusaidia katika kupanga kwa usahihi masuala yetu ya maendeleo. Halikadhalika, kwa watumishi wote wa umma na sekta binafsi, nitoe rai kuwa ni vyema tukauanza mwaka mpya wa 2022 na lengo la kuongeza ufanisi katika uzalishaji na ubora katika utoaji wa huduma.